Salamu alaikum ndugu wasikilizaji, mimi naitwa Salim Nganga ama Mzee Salim Nganga. Leo nataka kuzungumzia kuhusu Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro ambaye ni mbunge wa mahali ambako kunaitwa Murang'a Kiharu, ile ambaye alikuwa inaitwa zamani Mbiri. Jambo la kwanza, watu wengi wamekuwa na mashaka wakiuliza, je, Bwana Ndindi ni mtu wa two term ama ni one term? Lakini nataka kuambia leo mwelewe, si lazima waambiwe waangalie wakati ambao una macho, unastahili hata uangalie bila hata kuambiwa. Kwa ule muda ambao umejua bwana Mheshimiwa Ndindi Nyoro, umeelewa kwamba ndio the best performance MP in this country kwa ile mambo ya CDF na hali kadhalika. Ukienda kwa watu wote wa Kenya, wabunge wote wa Kenya wafanya benchmark mahali ambaye kunaitwa Kiharu, ndio wanaenda kuona vile ambaye maendeleo hufanywa kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba huyu bwana ni wa one term. Matamshi, matendo, mwenendo na vile ambaye anayefanya, unaona kabisa huwezi kuwa two term. Mtu wowote ambaye ni wa two term ni mtu ambaye ana mambo ya abracadabra, ile ambaye ni wizi, unyonyaji, unyanyasaji na mambo isiyofaa. Kwa hivyo wakati ambaye anazungumza mambo ya Ndindi Nyoro, unazungumza mambo ya maendeleo, na mambo ya maendeleo huja na watu wa one term, wale ambaye wanataka only ufanye kitu ionekane, lakini si mambo ya kusema na kutenga na kutenga na kutenga. Hii ni kutenga na ni kusema na kufanya. Hii kwa Kikuyu alikuwa anasema kuana kweka, ile ambayo ilikuwa huko mahali kunaitwa Kiharu enzi hizo kulikuwa matiba ilikuwa nasema inaitwa Mbiri, ilikuwa nasema ni kusema na kufanya. Ukweli wa mambo tumeamini kwa kweli hii ni kuona weka, kwa sababu huyu ni mheshimiwa na mambo yake, na si lazima mzungumzie mambo ya long term. Nasema one term is enough. Ufanya kazi unaonekana ukweli ni nini ambayo unafanya. Kwa hivyo wale ambao unashaka, mimi naweza kuibia siri na ukae utake that to the nearest bank and cash it. Amini usiamini, Mheshimiwa Ndindi ni one term. Alikuwa ameuliza watu huko kwa mkutano huko kwao, akauliza, je, mnaona namna gani? Akasema, akaambiwa kwamba mimi nawaambia kwamba ni nyinyi mtasema. Wakasema one term. Wakati ambaye alisema harambee, wakasema one term. Akasema hivyo ndio mnasema eh. Basi hapo mmesema ndivyo nipo. Hiyo ni njia moja ya kuonyesha wazi kwamba alikuwa anataka kuwadhibitishia, kujustify his words na matendo, actions. Na muelewe kwamba actions speaks louder than
Words.
words. Mungu awabariki na awape uwezo. Asanteni. Mimi ni Salim Nganga.
Nganga, kabla umalize, tumeona Ndindi Nyoro akimwonya rais kwamba wasijaribu tena kuanza kuletea watu mzigo mwingine wa kuongezea mafuta bei kuliko ile bei ipo kwa sasa, na tunajua kwamba mafuta nyingi tunatoa mafuta kule maeneo ya Iran ambapo siku hizi kuna vita kali. Labda wafikiria pia ni mchezo serikali inataka kucheza na iambie wananchi kwamba kuna shida kule ambapo tunatoa mafuta.
Wahenga wanasema kwamba semalo lipo na kama lipo laja. Ukweli wa mambo katika hii serikali ya muungano wa Kenya Kwanza ni serikali ya wanyanyasaji, waizi na wakora. Na ukweli wa mambo ni kwamba Ndindi Nyoro anawajua kwa sababu alikuwa nao na alikuwa anaishi nao na alikuwa anatembea nao. Kwa hivyo anajua ni nini ambayo anafanya. Hiyo mpangilio yao wameteka advantage. Kama wakati ambao aliingia ulisikia wakisema tumetenga pesa ya El Nino, na unajua El Nino ni mvua ambayo hunyesha after 40 days, 40 years. Na hii ambayo wameona mambo ya Iran ni lazima waongeze mafuta. Kwa hivyo ndio nasikia bwana Mheshimiwa Ndindi Nyoro, kwa sababu yeye mwenyewe is the savior of Kenyans, Esaulu, bali na watu wa Kiharu, ni mtetezi wa Kenya. Uelewe kwamba ndiposa amemuonya kwanza, akawaambia nyinyi wakora msijaribu kuongeza mafuta kwa sababu ya mambo ya Iran. Kwa sababu mkisikia tu fununu kwamba Iran kuna vita, mtakuja aseme basi msimuona Iran kuna pesa ama namna gani, ongezeni mafuta. Mambo story ambaye hata haifai. Kwa hivyo tafadhali, hiyo Mheshimiwa Ndindi Nyoro hiyo ambayo alikuwa anasema ni kitu ambaye alikuwa na uhakika, na ninajua kwamba ana uhakika na mambo ambayo anayezungumza, kwa sababu ni watu anawajua Na anajua amai kuishi nao anawajua. Ya pili, ule bwana ni mtu ambaye anateteanga watu, na ndiposa ukienda kwake au mbunge wote 290 uende kufanya benchmarking kwake Kiharu, na si kwamba atimeanza saa hii. Hata enzi ya Matiba alikuwa anasema mbili ya Matiba ile ambayo alikuwa kusema na kufanya, walikuwa kiwa lazima kuona weka. Sasa hiyo ni jambo ya kuonyesha kwamba hao ni watu ambayo wana mpangilio. Je, kama Ndindi amesema hao serikali watafuata? Hiyo ndio maswali, kwa sababu kitu ya kwanza wanajua, anajua na hao wenyewe wana wasiwasi, ndiposa akawagonga kabla wajafanya, ndio na sisi wenyewe tuelewe. Nyinyi ole wenu wale ambaye mtachukulia maanani na mjaribu kuisambaza kwa kadri ya uwezo wenu, ndio kila mtu aelewe kwamba hapo tunaweza kugongwa hapo hapo mbele.
Kabla hujamaliza, nataka kukurudisha nyuma kidogo.
Lakini
Nimesikia umesema Ndindi Nyoro ni wa one term. Mbona unamsemea na yeye bado hajatangaza msimamo wake?
Nimesema hapo awali kwamba action speaks louder than words. Wakati Ndindi Nyoro alipiga harambee, watu walisema namna gani? One time akasema hapo mmesema uguo mwauga au ni oturi. Hiyo kusema hapo ndio tupo.
Lakini waheshimiwa wote wametangaza msimamo, wanasema one term ama two term. Mbona Ndindi Nyoro anajiweka katikati? Mbona anakaa loophole?